Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV? Leo ni siku nyingine mpya kabisa. Mimi jirani yako Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya unamuona my big brother, si mwingine ni D Baisa, na leo tupata nafasi ya kukutana na mmoja igizaji wazuri sana wa filamu kutoka hapa nyumbani Tanzania, namzungumzia Mr. Pimbi. Kama ambavyo unaweza kumtazama, unywele unawaka fulani hivi, matunzo na matunzo, huwezi ukasema matunzo bila kutaja kitu hela. Ina maana hela ipo, afu matunzo ndio yanafuata na nini. Mambo vipi?
Safi, tunamshukuru Mungu.
Poa.
Niko poa kabisa.
Mambo yanaenda.
Kidogo kidogo kukucha kuna kucha. Kabisa.
By the way, nimeona unakimbiza sana kwenye tamthilia ya Huba, unafanya vizuri sana. Niambie kitu kuhusiana na tamthilia ile, kwa sababu karakta ambayo umeivaa ni karakta tofauti sana, kuwa bouncer, bodyguard na vitu kama hivyo. Haikuwa ngumu kwako kucheza kama bodyguard kwenye tamthilia ya Huba?
Haikuwa ngumu kwa sababu mimi ni msanii. So unapokuwa msanii unatakiwa kuwa tayari kuvaa character yoyote ambayo inakuja mbele yako. Na kusema na ukweli, hii character ilikuwa surprise kwangu kwa sababu katika maisha yangu yote ya sanaa sijawahi kuvaa character ya bodyguard. So nimewahi kuvaa character za umafia na nini, lakini ule ubodyguard kwamba mlinzi wa mtu na mlinda mtu na familia yake, ilikuwa bado sana. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise, ilinibidi mimi mwenyewe kuanza kutafuta baadhi ya movies ile kuziangalia ili kupata kitu fulani. So nilikuwa niko tayari kwa kazi kama hii.
Ulivyo bodyguard wewe ni mfupi, alafu watu ambao unawalinda kama JB, Nicole, si Jobeli na nini wana miili fulani hivi mikubwa. Haikuleta labda picha fulani hivi ya tofauti, bodyguard mwenyewe mfupi na mudu yule namweka begani na mtupa na nini?
Sasa kwenye sinema ama kwenye filamu, hiki ndo kitu ambacho kitawavutia watu na ndo kitu ambacho kimewavutia watu sana kwenye Huba. Watu wanataka kuangalia kimo cha Mr. Pimbi namna kilivyo, anawezaje kuwa bodyguard wa JB, umeelewa, na familia yake na watu wanaomzunguka, anawezaje kuwa bodyguard? Kwa hiyo vitu kama hivi katika filamu ndo vitu ambavyo vinahitajika yani watu wakiangalia waone uwezekano haupo, alafu wakati wanaendelea kuangalia we unawaaminisha kwamba uwezekano upo na uwezo upo. So mimi nashukuru Mungu, mwanzo watu walikuwa na doubt kwamba sasa huu muonekano wa Pimbi alafu kwa bodyguard, lakini sasa hivi watu wote wamekubali. Wamekubali, hata mtaani watu wakiniona unasikia bodyguard wa JB, bodyguard wa JB. Kwa hiyo ile tafsiri ni kwamba ile character watu wameikubali na naifanyia naitendea haki.
So far, competition ya filamu tamthilia imekuwa kubwa sana. Ningependa nisikie competition ya mtu mmoja mmoja, mwigizaji mmoja mmoja. Ipo au kila mtu anafanya kulingana na nafasi ambayo amepewa?
Competition ya, hebu nifafanulie vizuri hapo.
Msanii baina ya msanii wa filamu, mfano kwa mwanamuziki tunaona competition ambayo iliyopo, labda Diamond na Alikiba au Alikiba na Harmonize. Kwa filamu nyinyi mna hiyo competition kwamba mimi nataka nifanye vizuri kuliko JB, nimpite JB, nifanye vizuri nimpite Ray labda. Kwenu iko hivyo?
Ipo kubwa sana. Ipo kubwa mno mno, na competition tunayo kwenye Bongo Movie na watu wanashindana kweli kweli. Mtu akipata nafasi anajitahidi afanye vizuri zaidi ya mwenzie. Kwa hiyo competition ipo, isipokuwa kuna kitu mimi nimekiona kinakosekana kwenye tasnia yetu. Ni competition ipi? Watu wanakosa ile kutengenezana. Unajua, moja ya vitu ambavyo vilinyanyua industry yetu ya Bongo Movie ni pamoja na ule ushindani wa Ray pamoja na Kanumba. Lazima ukubali ule ushindani ulisaidia tasnia kuchangamka. Sasa ushindani wa namna ile haupo. Hawapo watu ambao wanajitokeza fronti kuweka ile ushindani wa kikazi sasa. Bandika bandua, umeelewa? Na ushindani wa baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye sanaa. So sanaa yetu ya Bongo Movie inakosa vitu hivyo. Lakini mimi muda sio mrefu nitaanza kuwachokoza watu. Muda sio mrefu nitaanza kuwachokoza watu. Wapo watu wengi sana. Naona umepotea, yupo Duma amepotea, maskini ya Mungu. Haonekani kokote. Duma amekuwa kama vile mfanya biashara, sio msanii tena.
Tamthilia yake lakini fundi.
Haijafanya vizuri. Haijafanya vizuri.
Duma anakimbiza lakini anajisifia sana.
Hapana, tamthilia ya Fundi haijafanya vizuri. Haijakaa masikioni mwa watu. Yaani kuna tamthilia ukisikia, ukikaa mtaani wewe mwenyewe unasikia watu wanaimba. Tamthilia kama ya Huba unasikia unakaa watu wanaimba, ukitoka hapo unasikia Kombolela, Kombolela watu wameimba sana, Kiduma na bahati mbaya. Nadhani Duma ni mfanyabiashara sio msanii.
Mshauri nini, aachane na usanii afanye biashara?
Amefiti sana kwenye biashara ya nguo kuliko sanaa anayoifanya. So ushauri wangu mimi kwake itakuwa vizuri sana akibaki pale pale kwenye nguo.
Na filamu kabisa.
Si unaona anafanya vizuri kwenye biashara ya nguo, tofauti na alivyokuwa kwenye sanaa. Duma kwenye sanaa analazimisha, unaona kabisa analazimisha. Kwanza sauti hana Duma. Sauti yenyewe hana Duma.
Duma lakini anaimba ndugu yangu.
Hey, wewe nasikia ma studio wanampiga makofi vibaya sana Duma. Producer anampiga makofi Duma vibaya sana. Sauti haitoki. Anaingiza kipande kimoja kimoja, yani kamstari kamoja kamoja, huku anakunywa maji. Sasa usanaa gani ya namna hiyo?
Sawa, nirudi kwako. Ulijitambulisha kama pia msemaji wa Rayvanny. Wewe ni shabiki mkubwa sana wa Rayvanny na nimeona umekuwa ukiwachapa watu na fact kuhusiana na Rayvanny shows ambazo amezifanya. Hivi karibuni na mwezi au wiki kadhaa zimepita, tuliona kitu ambacho Rayvanny alikifanya. Ilikuwa ni kama kumdefend baby mama wake Fahyvanny kwa Paula. Tuliona maneno yalikuwa yakirushiana baina ya wanawake, baadaye Rayvanny akaingilia na vitu kama hivyo. Kile ambacho Rayvanny alikifanya kumdefend au kuingizia maneno kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya Paula na Fahyma kilikuwa ni sawa?
Ukikichunguza kiume kiume sio sawa, lakini unamuelewa kwenye swala la kutengeneza mahusiano. Unajua Rayvanny mahusiano yake na Fahyma hayakuwa mazuri, yalikuwa yana mtikisiko kidogo. Kwa hiyo walivyorejeana, yule Paula alivyoanzisha ugomvi, ilibidi Rayvanny aingilie ule ugomvi ili kuonyesha kwamba sisi ambao tumeshaingia kwenye mahusiano tunaelewa, ili kumuonyesha huyu uliye naye wa sasa kwamba bana, mimi niko na wewe bega kwa bega. Kwa hiyo ukitazama kwa sisi watoto wa kiume kwa kawaida hautaki kuingilia ugomvi wa watoto wa kike wanakupigania. Lakini to the other side unamuelewa Rayvanny alikuwa anapigania penzi lake la Fahyma, which is right, ni sahihi kabisa.
Kitu ambacho kimoja nilikinote ni kuwa Paula aliregret, alijutia kumpa Rayvanny usichana wake. Nadhani uliona pia. Mbona kama umetabasamu ndugu yangu?
Paula bwana, Paula anafurahisha sana. Usichana. Tuambie usichana gani? Lakini Paula hajakutana na Rayvanny akiwa msichana, hapana. Hapana, mimi nakataa hiyo.
Ashamaliza usichana wake.
Rayvanny kamkuta Paula ashatumika, wakamtumia wakatumiana. Sio kwamba Paula alikuwa msichana kabisa. Rayvanny kamkuta Paula ashatumika. Sasa wewe Paula ameanza hizo story ni leo mpaka aseme usichana wake ameutumia kwa Rayvanny.
Anatunza lakini labda
Anatunza usichana gani bwana wewe? Mtu msichana unamjua. Msichana anakuwa anaenda viral hivyo. Mtu ambaye ni msichana unajua ana aibu, hawezi kutokeza tokeza ovyo kwenye media. Tunawajua watu ambao bado ni wasichana. Kwanza wana aibu. Huwezi kumkuta na nani vitu kama vile. Unaona kipindi kile huko kwenye mahusiano na Rayvanny wanarekodi kabisa video. Msichana huwezi kumkuta anafanya vitu vya namna ile. Hakubali kabisa umrekodi video. Hakubali kitu cha namna hiyo. So Paula ni mkongwe. Hana usichana wote. Ni mkongwe. Kwenye game kitambo. Aache kutudanganya bwana. Aache kuchukua chukua Watanzania. Yeye aseme ukweli. Nahisi alikuwa anatengeneza mazingira kwa Marioo ili aonekane hajatumika sana.
Marioo yuko sehemu salama kudate na Paula?
Hayuko sehemu salama.
Nini yuko sehemu salama?
Kwa sababu Paula ukimwangalia sio msichana ambaye unaweza ukakaa naye akatulia akakuelewa. Ni jambo ambalo halipo. Paula yuko kwenye full age. Tena full age yenyewe haswa haswa. Sasa mwanamke yoyote, msichana yoyote anapokuwa kwenye ile full age, hawezi kusettle kwenye mahusiano ya aina moja. Haiwezekani. Ni sawa sana mwanaume unapokuwa kwenye ile full age ya kuwa na matamanio ya kimwili, huwezi kukutana na mwanamke mmoja, haiwezekani. Sasa Paula yuko kwenye ile situation ya matamanio ya kimwili. Yaani mwili una kama sumaku, unavuta hivi. Ukiona tu ile mwenyewe anakuambia sumaku wa sumaku inavuta hivi. Sasa Paula ndio yuko kwenye hiyo situation. Hauwezi kuiepuka. Huwezi ukamwambia acha kudate na wanaume ovyo akakuelewa. Tuchukulie mfano hai. Yeye alisema Rayvanny ndo amemtoa usichana. Hivi mtu ambaye ametolewa usichana na Rayvanny, tafsiri kwamba bado hata usichana ule bado upo. Unawezaje kujump kwenye mahusiano mengine kwa haraka kiasi hicho? Sio rahisi. Na ukaya expose. So Paula atafute namna ya kumlaghai laghai Marioo.
Paula anamtumia Marioo au Marioo anamtumia Paula?
Wanatumiana wote. Yeye Marioo ana target zake, lakini target za Marioo zimefeli. Sababu Marioo alikuwa ana expect zile video zake, project zake zile akitoa ziende viral, lakini Imekuwa tofauti. Hata ukiangalia mapokezi ya nyimbo yake mpya ya Marioo yamekuwa tofauti na mapokezi ya nyimbo zake zingine zote. Na ukiangalia huu wimbo ulikuwa na promo kubwa. Hizi project zake si mbili zilikuwa na promo kubwa, lakini zimefeli, hazijaenda viral kama hizi nyimbo zake zingine za awali. Why? Ni kwa sababu watu hawajamzoea Marioo huku alikoingia yeye. Kwa Marioo amejiingiza kwenye chaka ambalo sio la kwake. Sasa sana swala anaenda kukimbia kwenye chaka la Simba. Unatafuta matatizo. Kwa Marioo huku alikokimbilia sio kwake. Akitambua mapema, na kama kuna watu ambao wanamshauri vizuri, wakina Haba wale wamwambie aache hivi vitu, havina msaada. Unajua hizi kiki za kutafuta mahusiano ili kazi zako ziende, wache wakina Hamo ambao ndo generation yao, yani wamekuwa kwenye misingi hiyo. Hamo amekuwa anamkuta Diamondplatnumz ana drama za wanawake, Zari sijui Tanasha Donna sijui nani, Wema Sepetu sijui nani, so kakua kwenye mkondo ule, anajua namna ya kucheza nazo. Marioo hajui namna ya kucheza na hivyo vitu, na that's why unaona mpaka leo hakuna mtu anayezungumzia swala la mahusiano ya Paula na Marioo. Why? Ni kwa sababu akili ya kutengeneza drama ya mahusiano hana Marioo, experience ile hana. Kwanza Marioo, unajua Marioo ameanza kudeti na wasichana juzi juzi tu. Alikuwa muoga wa wasichana Marioo. Juzi tu ndo Marioo ameanza, alivyopata umaarufu ndo ameanza kudeti na wasichana. Marioo anatoa ile nyimbo ya nani ile inatosha ile. Kamtongoza demu mmoja Tabata, mimi yule demu kaniambia A mpaka Z. Wamekubaliana, wameenda mpaka hoteli. Marioo nasikia anaishia kumwimbia mwanamke mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia saa 10 wamekutana na yule demu mpaka saa 2 usiku Marioo yuko anaimba tu. Sasa unaweza ukaangalia ni namna gani ambavyo ndugu yetu ni mshamba kwenye mahusiano. So bado ni mshamba Marioo. Hajawa ile mjanja.